So we are going to continue with our lesson.
Tunakwenda kuendelea na somo letu.
Yesterday we are learning about the opening of our wells.
Jana tulikuwa tunajifunza juu ya kuvifufua vile visima vyetu vilivyoziba.
We have learned how we can do it.
Tumejifunza namna gani tunaweza kufanya.
We said we have to pray so that these things should come out which have been what hindering us.
Tulisema kwamba lazima tuombe ili vile vitu ambavyo vilikuwa vikizuia na kufanya visima vyetu visitoe maji viondoke.
We said we have to pray in faith.
Tukasema tunahitajika kuomba kwa imani.
Without faith, we cannot achieve.
Bila imani hatuwezi kufikia popote.
So, as we are praying in faith,
Sasa tunapoomba kwa imani,
we have to be watchful again for the hindrances.
tunahitaji pia kuwa waangalifu juu ya vile vikwazo, vipingamizi.
They can hinder us to open our wells.
Vile vipingamizi vinaweza vikatuzuia kufungua visima vyetu.
We have to be in agreement with the Holy Spirit,
Lazima tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu,
and we have to pray in His Spirit.
na lazima tuombe katika Roho.
When we pray in His Spirit, we involve Him to pray in us.
Tunapoomba katika Roho, tunamsababisha atuombee yeye atuombee.
We involve Him to intercede.
Tunamhusisha atuombee.
We involve Him to say whatever He wants to say.
Tunamhusisha aseme kile anachopenda kusema.
So we really thank God because of the Holy Spirit.
Kwa hiyo hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
So now we are going to speak more about the outpouring of His Spirit.
Sasa tutaendelea kuzungumza tena juu ya ule kumwagwa kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit comes in us
Roho Mtakatifu anakuja kwetu
because He is ours.
kwa kuwa yeye ni wetu.
The Holy Spirit is not somebody's.
Roho Mtakatifu sio wa mtu fulani,
He is for all of us.
ni kwa ajili yetu sisi sote.
It doesn't favor anybody.
Hampendelei mtu yeyote.
So far, he doesn't stay in sin.
Kwa kawaida hakai katika dhambi.
If you are not staying in sin, He is ready to live in you.
Kama hukai dhambini, yupo tayari kukaa ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
He is ready to live in you.
Yuko tayari kuishi ndani yako kama hutendi dhambi.
So Jesus is talking to his disciples,
Kwa hiyo Yesu anazungumza kwa wanafunzi wake
giving them hope
akiwapa tumaini
that he is going, but will not leave them orphans.
ya kwamba yeye anakwenda, lakini hata waacha wao yatima.
Jesus is giving hope to his disciples.
Yesu anawapa wanafunzi wake tumaini.
He knew that they trust him.
Anajua kwamba walimwamini, walimtegemea.
But if he can speak of going out,
Na kama sasa anazungumza kwamba anaondoka,
are they going to be happy that he is going out?
je, wao watafurahia Bwana wao anapoondoka katikati yao?
No, they cannot be happy.
No, hapana, hawatafurahia.
So he is giving them hope that I am going out, but I'm not going to leave you as orphans.
Kwa hiyo anawapa tumaini. Anawaambia mimi ninaondoka, lakini sitawaacha ninyi yatima.
So pastors, as we are here,
Kwa hiyo wachungaji, kama vile tulivyo hapa,
Jesus has not left us as orphans.
Yesu hajatuacha yatima.
He has given us something.
Ametupa kitu,
And that something is He the Holy Spirit.
na hicho kitu ni yule Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit who is going to stay in us.
Hiyo Roho Mtakatifu ambaye atakwenda kukaa ndani yetu.
He will be with us.
Atakuwa pamoja nasi, hatatuacha yatima.
He will never leave us. So we are not going to stay worried
Kwa hiyo hatutaachwa kukaa tukiwa tumeogopa,
because we know we are with Him.
kwa sababu tunajua yu pamoja nasi, hatatuacha kabisa, hatatuacha peke yetu.
He will never forsake us. He will never leave us alone. So he is telling us in John chapter 14,
Kwa hiyo tunasoma katika Injili ya Yohana mlango wa 14
verse 15,
mstari wa 15,
16,
16, 18
18, and 26.
na mlango wa 20, mstari wa 26.
We are going to read these verses.
Tunakwenda kusoma mistari hii, Yohana mlango wa 14 kuanzia ule mstari wa 15. Yohana 14 verse 15.
Verse 14,
14, mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka
verse 15.
okay, 14, 15, 16 na 18. Okay.
Verse 15.
Mstari wa 15. It starts with 15 or 14?
Verse 15.
Ah, okay.
Genesis chapter 14.
Ah, okay.
Na mstari wa 15, mlango wa 14. Maandiko yanasema, yes. Maandiko yanasema mkinipenda mtazishika amri zangu. 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Tusome na kwanza.
Yeah.
On verse 15, he says, if you love me, you keep my commandments.
Katika mstari wa 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Hallelujah.
Amen.
So this means love.
Hapa inamaanisha upendo.
When you love somebody, you are going to keep his commandments.
Unapompenda mtu utatunza amri zake
And you are going to follow whatever he is going to speak to you.
na utafuatia chochote kile atakachokuambia.
So now here we are learning that we have to love Jesus Christ
Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba tunahitaji kumpenda Yesu
and follow whatever he is telling us.
na kufuata kila kitu anachotuambia tufanye.
What is he telling us?
Yeye anatuambia nini?
If you read verse 16, he says, I will ask the Father
Tukisoma ule mstari wa 16 anasema nami nitamuomba Baba
to give you another helper
ili awape msaidizi mwingine
to be with you always.
ili awe nanyi siku zote.
He is saying he's going to tell his Father, and his Father is going to give us another helper.
Anasema atamwambia baba yake na baba yake atatupa msaidizi mwingine,
And that helper will be with us always.
na huyu msaidizi atakuwa nasi siku zote,
He will never leave us alone.
hata tuacha sisi peke yetu.
He will be with us wherever we are.
Atakuwa pamoja nasi popote tunapokuwa.
So what should we do as pastors?
Kwa hiyo tutafanya nini sisi? Tunafanya nini kama wachungaji?
We have to love Jesus and we have to keep his commandments.
Tunatakiwa kumpenda Yesu na kutunza au kushika ahadi, maagizo yake.
When we love Jesus, when we love him, even people are going to see that we really love him.
Tunapompenda Yesu, tunapompenda, hata watu wataona kwamba kweli tunampenda Yesu,
And we are going to be followers of Jesus Christ
na hivyo tutakuwa wafuasi wa Yesu Kristo popote anapokwenda, na yeye atakwenda kumwomba baba yake
wherever he is going to be. And him is going to ask his Father so that he is going to give us another helper.
ili baba yake atupe msaidizi mwingine.
When the Bible is talking about a helper,
Biblia inapozungumza juu ya msaidizi
it means that we cannot do anything on our own.
inamaanisha kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu chochote wenyewe.
It's only him who can help us to do something.
Ni yeye Mungu anaweza kutusaidia kufanya kitu.
Because as he continues, he says he will be with us always.
Kwa kuwa pale anapoendelea anasema atakuwa pamoja nasi siku zote.
Let us read verse 18.
Hebu tuangalie ule mstari 18.
I am not going to forsake you like orphans.
Anasema sitawaacha ninyi yatima.
No.
Hapana.
He's not going to leave you like people who doesn't have parents.
Hata tuacha sisi kama watoto wasio na mzazi na baba,
But he's going to leave us as people who have their parents.
lakini atatuacha kama watoto ambao wana baba yake.
When you are talking about parents, which means we have children somewhere.
Unapozungumza juu ya wazazi, ina maana kuna watoto mahali, na hao watoto
And those children have always trusted their parents.
siku zote wamewaamini wazazi wao, kwa sababu chochote walichowaomba watawapa.
Because whatever they ask, they give them. So also Jesus here is speaking as if we have somebody somewhere
Kwa hiyo Yesu naye hapa anaongea kama vile kuna mtu fulani mahali fulani ambaye tunamtumaini.
whom we are trusting. And he said, I am not going to leave you
Anasema sitawaacha ninyi kama yatima,
as orphans. I will come back to you.
nitakuja kwenu.
He is going to come back to us in another form, in another way.
Atakuja kwetu kwa namna nyingine, kwa njia nyingine.
In that form, he will come as our helper.
Katika njia hiyo atakuja kama msaidizi wetu.
Hallelujah. He is going to come as a helper.
Amen. Anakuja kama msaidizi wetu.
So when we continue to verse 26,
Kwa hiyo unapoendelea kusoma mstari wa 26
we see him, but the helper,
tunaona hapa kwamba msaidizi huyo Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit, the Father who sent in my name,
Baba atamtuma kwa jina lake,
will teach you all things and remind you of anything that I have told you.
atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Hallelujah.
Amen.
So here we see that Jesus is talking about the helper.
Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anazungumza juu ya msaidizi.
And who is this helper?
Na huyu msaidizi ni nani?
He is mentioning him to be the Holy Spirit.
Hapa anamtaja kwamba ni yule Roho Mtakatifu.
This Holy Spirit, he is saying he will be staying in us.
Huyu Roho Mtakatifu anasema atakaa ndani yetu,
The Father will send in his name.
na Baba atamtuma kwa jina lake.
In which name? The name of Jesus Christ.
Kwa jina lipi? Jina la Yesu.
So when we obey the commandments of Jesus Christ and follow him in love, he is going to ask his Father.
Kwa hiyo tunapotii zile amri za Yesu na kumfuata kwa kumpenda, yeye atakwenda kumwomba Baba yake,
The Father is going to give us a helper.
na Baba yake atatupa msaidizi,
And the helper will be the Holy Spirit.
na huyu msaidizi atakuwa ni Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit is ready
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko tayari kuja hapa,
to come here because Jesus is going to ask his Father.
kwa kuwa Yesu atamwomba Baba yake, na huyo Baba atatupa.
And his Father is going to give us. Because you as parents, you can bear with me
Kwa kuwa nyinyi kama wazazi unaweza ukachukuliana na mimi
that you have never offended your child.
ya kwamba hujawahi kuwafanyia vibaya wanao.
When they are asking something good, you give a bad thing.
Wanapoomba jambo lolote jema, kwamba unawapa jambo baya, hapana, haitatokea.
It will never happen. So also God himself, through his Son Jesus Christ, he is ready to give us the Holy Spirit.
Lakini vile vile Mungu mwenyewe kupitia mwanawe Yesu Kristo yuko tayari kutupa sisi Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu atakwenda kuwa msaidizi wetu, atakwenda kuwa mwalimu wetu, atakwenda kuwa anayetukumbusha,
And this Holy Spirit is going to be our helper. Is going to be our teacher. Is going to be our reminder. Is going to be our comforter.
atakwenda kuwa mfariji wetu,
Hallelujah. He is going to comfort you in any circumstance you are going to meet.
atakwenda kukufariji wewe katika mazingira yoyote ambayo unayapitia.
You may meet hardships in your life.
Unaweza ukapitia shida katika maisha yako.
As a pastor, we meet so many situations of which without this Holy Spirit, we cannot stand.
Kama mchungaji, tunakutana na mambo kadhaa wa kadha ambayo bila huyu Roho Mtakatifu hatuwezi kusimama, hatuwezi kufanya chochote.
We cannot do anything. So that's why we need the outpouring of the Holy Spirit.
Ndio maana tunataka Roho Mtakatifu amwagwe kwetu,
We need him to come in us.
tunamtaka aje ndani yetu, tunamtaka aje afanye mambo mazuri mengi katika maisha yetu, kwa kuwa sisi kama wachungaji lazima tumtegemee Roho Mtakatifu, kwa kuwa atatukumbusha, kwa kuwa atatufundisha,
We need him to come and perform his deeds in our lives. Because we as pastors, we have to depend upon the Holy Spirit. Because he will remind us. Because he will teach us. He will make us the way he wants us to be.
kwa sababu atatufanya tuwe vile atakavyo, kwa kuwa yeye anayafahamu mawazo ya Mungu ambayo sisi hatuyajui kabisa.
Because he knows the mind of God, of which you don't know anything about. So let us be ready now as pastors to welcome him.
Kwa hiyo hebu tuwe tayari sasa kama wachungaji kumpokea.
To welcome him. He is ready to come.
Pokea, yuko tayari kuja.
Some may say to me, we are pastors here.
Wewe waweza ukaniambia sisi ni wachungaji hapa, tumeshawahi kumpokea Roho Mtakatifu, lakini nyakati nyingi tumefika mahali ambapo wakati mwingine tunajisikia sisi wenyewe kama vile hatujawahi kumpokea Roho Mtakatifu.
We received already the power of the Holy Spirit. But in many times, we have reached to the point we even feel ourselves as if we have never received the Holy Spirit. We sometimes even cry and say, God, where are you?
Wakati mwingine hata tunalia, tunasema Bwana uko wapi?
Those times, you need refreshment.
Nyakati hizo tunahitaji kuburudishwa, tunahitaji Roho Mtakatifu aje tena na kujikabidhi sisi wenyewe kwake, kusema mimi niko hapa, ushughulika na maisha yangu, shughulika na maisha yangu, na Roho Mtakatifu atakusaidia uinuke tena na kusimama kama askari na kufanya mambo katika huyu ndio Roho Mtakatifu tunazungumzia.
You need the Holy Spirit to come again and surrender yourself to him. Say, I am here. Deal with my life. Deal with my life, Lord. And the Holy Spirit will help you to rise again and stand like a soldier and perform in his kingdom. It's this Holy Spirit we are talking about. He is a real helper.
Yeye ni msaidizi hasa, yeye hakika ni msaidizi, atakufanya uwe chombo kipya, mtu mpya ambaye hujawahi kutokea.
He is a real helper. Will make you a new vessel, a new person you have never expected. Hallelujah.
Haleluya.
Don't be happy in the way you are.
Usifurahi vile ulivyo tu, usifurahie vile ulivyo tu, usifurahie vile ulivyo, lakini tamani kutaka zaidi, tamani zaidi kupata zaidi ya mambo ya Roho Mtakatifu, upate kiburudisho, uwe mtu mpya
Don't be happy. Don't be happy in the way you are. But desire to obtain more. Obtain more of the Holy Spirit. Be refreshed. Be a new person. As the Holy Spirit needs you to be.
kama vile Roho Mtakatifu anataka uwe.
Let us clap hands for the Lord.
Hebu tumshangilie Bwana.
Hey, hey, hallelujah. We are pastors.
Sisi ni wachungaji, tunakutana na mambo mengi.
We need so many things. Sometimes when we meet those things, truly we encourage ourselves that, oh, everybody can meet so many temptations.
Wakati mwingine tunakutana na mambo mengi, hata kama tunajitia moyo. Unajua, unasema kila mtu anapitia katika majaribu mbalimbali, ndio wanakutana na majaribu, lakini una msaidizi.
Yes, they meet temptations. But do you have a helper? Is he near you?
Je, msaidizi yuko jirani nawe?
Hallelujah.
Amen.
Because of what you are thinking and because of what you see people are doing, they can draw you out.
Kwa kuwa yale unayofikiria au kwa sababu unaona mambo fulani watu wanafanya, Wanaweza yakakutoa nje.
So because of taking you out of that zone,
Sasa kwa kuwa umeweza kutolewa katika mstari, unahitaji msaidizi, unahitaji msaidizi, unahitaji msaidizi.
you need somebody. You need a helper. You need a helper. He is ready to help you and to make you who he wants you to be
Yeye yu tayari kukusaidia na kufanya wewe vile anavyotaka uwe kwa wakati wowote.
at any time. Hallelujah. So as we continue, when we are talking about the outpouring of the Holy Spirit,
Kwa hiyo tunapoendelea, tunapozungumza juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, kama mchungaji
as a pastor, we need to be ready.
tunahitaji kuwa tayari, tunahitaji kuwa tayari ili kwamba aje ndani yetu, ili aje ndani yetu atuhuishe.
We need to be ready so that he can come in us. He can come and refresh us. We have to show a heart of total surrender.
Lazima tuonyeshe moyo wa kujitoa kabisa,
Let us show a heart of total surrender to God.
lazima tuonyeshe moyo wa kujitoa kabisa kwa Mungu, na tunapojikabidhi sisi wenyewe kwake, yeye atamwaga Roho wake Mtakatifu,
And when we surrender ourselves to him, he is going to pour his Spirit. Because he knows you are a humble person.
kwa kuwa anafahamu wewe ni mtu mnyenyekevu,
You know that you cannot do on your own.
anajua kwamba huwezi kufanya mwenyewe, unamhitaji huyo Roho Mtakatifu.
You need this Holy Spirit. He is our helper.
Yeye ni msaidizi wetu katika nyakati za uhitaji, atakwenda kutusaidia na kuleta ufumbuzi kwa yale ambayo hatuwezi kuyafanya.
In time of need, he is going to help us and give the solution to what we cannot do. Let me tell you, my friends, we have stood most of the times.
Ngoja niwaambie rafiki zangu, tumesimama kwa muda mrefu,
We have stood most of the time when we really understand that we are only alone.
tumesimama kwa muda mrefu. Tunapotambua kwamba tuko peke yetu,
You don't feel the move of the Holy Spirit.
husikii mzunguko wa Roho Mtakatifu,
You don't even see God himself in your life.
wala huoni Mungu katika maisha yako, lakini umesimama unakwenda kuhubiri.
But you are standing. You want to preach. What are you going to speak?
Utazungumza nini?
What are you going to say?
Utasema nini?
Are you truly going to touch the lives of people?
Je, utashika macho ya watu?
Are you going to touch their lives?
Utagusa maisha yao?
Hallelujah. When you are going to stand alone, knowing that you are alone, you don't have that helper, you are not going to touch anybody.
Unaposimama peke yako, unajua kwamba uko peke yako, huna msaidizi, huwezi kumgusa yoyote, hutasababisha mabadiliko yoyote katika maisha ya watu wako, wataendelea kubaki vile vile walivyo.
You are not going to cause any change to your members. They are going to remain how they were without any change. But this power of the Holy Spirit, when it's in you, when you understand it and you know that at this point, I am alone,
Lakini hii nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwa ndani yako na unapoielewa na kujua kwamba kwa wakati huu niko peke yangu,
please take time, surrender yourself to the Lord.
tafadhali chukua muda, jikabidhi wewe mwenyewe kwa Bwana, tafute tena, muombe ashuke, ashuke ndani yako
Seek him again. Ask him to come down. Come down in you and minister to yourself.
na aanze kukuhudumia.
If he is going to do that, you are also going to minister to your members.
Kama ukifanya hivi, utakwenda pia utahudumia watu wako, utagusa maisha ya watu wako,
You are going to touch lives of your members because you have been touched already by the Spirit.
kwa kuwa wewe mwenyewe umeguswa.
When the Bible says, the word of God is a double-edged sword.
Kwa Biblia inaposema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili,
Hallelujah. It means what has touched you,
ina maana kile kilichokugusa wewe kitawagusa na watu wako pia, na kitaweza kuwasaidia.
it is going to touch your members too. And it's going to liberate them. But if you are just standing in the morning, I am going to preach.
Lakini kama umesimama tu asubuhi na kwenda kuhubiri, ndio nitahubiri juu ya hiki na hiki.
Yes, I want to preach about this and that. Let me tell you, my friends, this work is not ours.
Ngoja nikwambie rafiki, kazi hii si yetu,
Hallelujah. This is the work of the Holy Spirit.
hii ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Let us give him time to minister to us, to deal with us, to change us.
Hebu tumpe muda Roho Mtakatifu atuhudumie, ashughulike nasi, atubadilishe,
Hallelujah. We are not orphans.
kuwa sisi si yatima, sio yatima sisi.
We are not orphans. We have a helper.
Naye msaidizi anakwenda kutusaidia, anakwenda kuwa pamoja nasi na anakwenda kututia nguvu katika kila maeneo.
He is going to help us. He is going to be with us. And he is going to encourage us in everything. When we are talking about the outpouring of the Holy Spirit,
Unapozungumza juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu,
we are talking about power in the ministry.
unazungumza juu ya nguvu katika huduma.
Hallelujah. When you are full with the power of the Holy Spirit,
Unapokuwa umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
he is going to give you power in ministry.
anakwenda kupa nguvu ya kuhudumu.
Our ministries are dying because we have left behind the Holy Spirit.
Huduma zetu zinakufa kwa sababu tumemwacha Roho Mtakatifu nyuma.
We are going ahead with the Holy Spirit.
Tunatembelea pekee, tunatembea pekee, tunatembea, tunaenda, tunafanya nini?
We are walking. We are going. What are we doing? We have left the honor of the work.
Tumemwacha mwenye kazi, mwenye kazi, mwenye nguvu Uko nyuma, alafu nakusema nakwenda kuhudumu.
The honor of power is behind Yet you are saying, I'm going to minister. What are you going to minister?
Unahudumu nini?
Your ministry is not going to give any impact to the society.
Huduma yako haitaleta matokeo yoyote katika jamii kama umemwacha mwenye huduma nyuma, kwa sababu unahudumu peke yako.
Because you are ministering alone. Hallelujah. Don't minister alone.
Usihudumu peke yako, tafuta muda uwe pamoja naye, kaa na Roho Mtakatifu, mwache akuinue, ili unapoenda
Seek time. Be with him. Stay with the Holy Spirit. Let him inspire you so that as you go, you are going under the power and the anointing of the Holy Spirit.
kwenda katika nguvu na upako wa Roho Mtakatifu.
He is going to perform in your stead.
Yeye atafanya ndani ya mtu.
You are not going to do anything.
Hutaweza kufanya chochote.
Hallelujah. So we are saying if we receive the outpouring of the Holy Spirit,
Amen. Kwa hiyo tunasema kama tukipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, tunapokea nguvu kwa ajili ya huduma.
we are receiving the power for ministry. We are going to see things happening.
Tunakwenda kuona mambo yakitokea, tunakwenda kuona watu wakipokea yale ambayo unayasema.
We are going to see people receiving what you are telling them. Most of the times, when you are in the church and members are not receiving what you are saying,
Mara nyingi tunapokuwa kanisani na washirika hawapokei kile unachosema, tunapata kuchanganyikiwa.
we get frustrated. We say, can you see how they are?
Unaona wako vipi hao?
They are not ready to hear what I'm saying.
Hawako tayari kusikia ninachosema.
The door is open.
Mlango uko wazi, unaweza ukatoka nje na tafuta kanisa lolote ujiunge.
You can get out and find any church you can join. Are you a kind of pastor?
Je, wewe ni mchungaji wa namna hiyo?
Hallelujah. A pastor should have sympathy with his members.
Mchungaji lazima awe na huruma na watu wake.
When they don't understand you, go and take time.
Kama wakati hawakuelewi, chukua muda, mwambie Bwana, tatizo liko wapi?
Ask the Lord, what is going on, my Lord? What is happening?
Kinachotokea ni nini?
Show me, oh my God.
Nionyeshe Bwana njia.
So through the Holy Spirit, He is going to come and revive you.
Sasa kupitia Roho Mtakatifu atakuja kukutia moyo, atakuja kutoa uzima.
He's going to come and give you life. So when you receive that life, you give impact to your members.
Kwa hiyo kupokea ule uzima unapata kuwa na upako kwa ajili, watu wataanza kushangilia watasema huyu ni mchungaji wetu, anafanya kile ambacho Mungu anasema.
They will start celebrating again as you preach. They will say, he is our pastor. He is doing exactly what God is saying. Hallelujah. Don't be a pastor who is just condemning members.
Usiwe mchungaji ambaye analaumu tu washirika, hawaelewi hawa, hao ni watu wa mwilini.
And they don't understand me. And they are carnal. And they are not carnal.
Sio watu wa mwilini, hapana.
You are the first person to be carnal.
Wewe ndio wa kwanza kuwa mtu wa mwilini.
Yeah, because you are a carnal, they cannot hear what you are saying.
Kwa kuwa wewe uko mwilini, hawezi kusikia unavyosema.
You are going to bear who you are.
Utakwenda kuzaa vile ulivyo, unawazaa watu wanaofanana na wewe.
Hallelujah. So if you are a carnal, your members are going to be carnal.
Kwa hiyo wewe kama mtu wa mwilini, hata washirika wako watakuwa wa mwilini, hawataelewa habari za Roho Mtakatifu kwa sababu wewe mwenyewe humuelewi.
They will not understand about the Holy Spirit because you don't understand the Holy Spirit. So understand the Holy Spirit and be in move with the Holy Spirit, and your members are going to understand you, and you are enjoying.
Kwa hiyo wewe mwenyewe muelewe Roho Mtakatifu na utembee na Roho Mtakatifu, na washirika wako wataanza kukuelewa na utaanza kufurahi, utaanza kufurahi kuongoza watu hao,
You are going to enjoy to lead those people because you are in tune with the Holy Spirit.
kwa kuwa wewe upo pamoja na Roho Mtakatifu.
My friends, I tell you, it really pains when members cannot understand us and they cannot know what we are doing.
Marafiki zangu nawaambia, inaumiza sana kama washirika hawakuelewi, na wakati mwingine hawakuelewi unachofanya, lakini tutakwenda kufurahia tunapo washirika wetu wanapojua
But we are going to enjoy when our members are going to know what we are doing.
kile tunachofanya.
Maybe sometimes come and they encourage you.
Wakati mwingine wanakuja na wanakutia moyo, mchungaji,
But Pastor, you are really touching our lives.
unagusa maisha yetu, tunafurahia kukaa pamoja na wewe katika kanisa.
We really enjoy to have you at our branch. How do you feel when people are telling you like that?
Unajisikiaje watu wanapokuambia namna hiyo kwamba wanakupenda?
How do you feel?
Unajisikiaje? Unajisikia vizuri vibaya?
Ndugu zangu, mbona kama hamnielewi?
Ndugu zangu, you understand?
Hallelujah. When the church is trying to appreciate what you are doing,
Kama kanisa linaanza kufurahia kile unachofanya,
you also you feel good.
na pia nawe unajisikia vizuri, na kama mtu wa Mungu,
And as a man of God, that is the time to go and seek more.
huo ndio wakati wa kwenda kutafuta vingi zaidi.
Hallelujah. Surrender yourself to the Lord.
Jikabidhi mwenyewe kwa Mungu.
You know that it is not you who is performing, but it is the Holy Spirit who is ministering in your life.
Unajua kwamba sio wewe unayefanya, lakini ni kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo ambaye anafanya kazi katika maisha yako.
That is why people are enjoying.
Ndio maana watu wanafurahia, wanaye Roho Mtakatifu.
They have the Holy Spirit. The same Holy Spirit they have
Roho Mtakatifu yule aliyekuwa nao ndio huyo huyo uliyekuwa naye wewe.
is the one you have. So the Holy Spirit should work in correlation.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya katika kuunganisha.
Hallelujah. We remember the time of Mary,
Tunakumbuka wakati ule wa Mariamu,
so one of the other visited another.
kila mmoja alimtembelea mwenzake.
So when they met, I don't know if I can miss.
Sasa walipokutana, sielewi kama nitaelewa tena.
Elizabeth, when she hugged Mary, she said, "Oh, you are a blessing.
Elizabeth alipomkumbatia Maria akasema wewe umebarikiwa, kilichobebwa ndani ya tumbo lako.
What you are carrying in you, just meeting you, I get it ripping in me."
Kule tulipokutana tu niliona kitoto kikicheza, nilikisikia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the Holy Spirit, which is in your members, when you stand before them, is going to reap in them.
Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu yule aliyekuwa kwa ushirika wako, unaposimama mbele yao anasababisha nao watajua kwamba kuna kitu kinatokea katika maisha yao.
They are going to know what is happening when you are. Hallelujah. Don't live like a common person, I am saying.
Usiishi kama mtu wa kawaida kawaida tu.
Live like a person who can know what you are doing and who knows what is giving to his members.
Ishi kama mtu ambaye anajua anachokifanya na anajua anachotoa kwa washirika wake.
Don't think that the members you are leading, they don't know how they can lead.
Usifikiri kwamba washirika unaowaongoza hawajui kwamba namna unavyoongoza.
They don't know how they can lead.
Hawajui namna ya kuongoza.
They can also lead.
Wanajua.
Hallelujah. They know who a good pastor is.
Wanajua mchungaji mzuri ni yupi.
So if you are telling them the door is open,
Sasa ukiwaambia kama mlango uko wazi tu, unaweza ukaenda unakotaka na nenda popote utakapo, utatufuata tena, hata rudi tena huyo.
you can go and go anywhere you want. You will follow us again. He is not coming back again. Hallelujah. He's going to find men of God who can know who they are,
Atamtafuta mtu wa Mungu ambaye ataelewa kwamba yeye ni mtu
who knows to surrender himself to the Holy Spirit.
ambaye anamtafuta Roho Mtakatifu,
And he knows what the Holy Spirit is saying.
anajua Roho Mtakatifu anasema nini.
So when he knows, he's going to deliver what the Holy Spirit is saying.
Kwa hiyo anapojua ataanza kufanya yale Roho Mtakatifu anasema kwake, na watasema huyu ndio mtu sahihi.
And his life, that person, I mean that person who left the church,
Yule mtu ambaye ametoka kanisani sasa
oh, he's going to enjoy.
atakwenda kufurahia.
3 days, 3 months to come, you will hear that he has been elevated to the position of your position.
Miezi mitatu ijayo
Utasikia kwamba
utasikia kwamba yule mtu ambaye ulimfukuza ameinuliwa, yuko kwenye nafasi karibu sawa na ya kwako, naye ameshakuwa mchungaji.
he's also a pastor. You will say, look what these churches are doing.
Unasema unaona hawa makanisa
A person who were causing problems here, but there he is a pastor.
huyu mtu alikuwa anasababisha matatizo hapa, kule amekuwa wa baraka.
You were a problem yourself.
Wewe ndio ulikuwa na tatizo, sio yeye.
You didn't know what was going on.
Ulikuwa hujui kinachoendelea.
As a pastor, please step down.
Kama Tanzania, kama mchungaji uelewe, kama kaa chini, tafuta sababu
Step down. Find the reasons. Why are they saying I am not performing well?
kwa nini wanasema sifanyi vizuri.
Am I doing it alone?
Mimi nafanya peke yangu.
God, these are your people.
Mungu, hawa ni watu wako, hebu umeweka nibadilishe maisha yangu,
Deal with my life. And they will see
na wao wataona
what is going on in your life.
kinachoendelea
And they will follow you without any problem.
na watakufuata bila matatizo yote.
Hallelujah. So we are saying the Holy Spirit, He is the one who gives us power in ministry.
Kwa hiyo tunasema Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu katika huduma.
Hallelujah.
Amen.
He is the one who gives us boldness.
Ndiye yeye anayetupa ujasiri.
He gives us boldness.
Ndiye anayetupa ujasiri.
That's why Jesus told his disciples, don't come out of Jerusalem until you receive the power.
Ndio maana Yesu alikuwa wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu,
It's when you are going to be my true witnesses.
ndipo utakapokuwa mashahidi wangu.
You cannot be a witness
Huwezi kuwa shahidi wa Yesu
before seeing him.
kabla hujamuona.
So these disciples, they saw Jesus, but he knew the need of them to have the Holy Spirit.
Sasa hawa wanafunzi walimuona Yesu, lakini yeye alijua kwamba walikuwa wanamhitaji Roho Mtakatifu.
That's why he said, don't go out of this place.
Ndio maana aliwaambia msiondoke Yerusalemu, mbaki hapa hapa mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Remain here until you receive the power of the Holy Spirit. It is a caution to us pastors now.
Ni wakati wa wachungaji sasa,
We have to remain where we are until we receive the power.
lazima tubaki pale ambapo tutakapopokea nguvu, na tutakapopokea hii nguvu itasaidia twende tukafanye kazi.
Until we receive this power so that you can go and function well. You cannot do well without the power.
Hatuwezi kufanya vizuri bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
You cannot be a good witness without the power.
Huwezi kuwa shahidi mzuri bila nguvu.
The Holy Spirit is the one who is going to give you boldness so that we can speak without fearing anybody.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetupa ujasiri ili tuweze kuzungumza bila kuogopa Bila kuogopa kifo.
Without fearing death. Hallelujah.
Haleluya.
Without the Holy Spirit, my friend, we are to fear.
Bila Roho Mtakatifu, rafiki zangu,
We are going to fear anything.
tutaogopa tu, tutaogopa tu, kila kitu tutakiogopa, tutaogopa.
We are going to fear. But with the Holy Spirit,
Lakini pamoja na Roho Mtakatifu,
don't you know that we are in very bad times?
ya tuko kwenye nyakati za corona
In the times of coronavirus, of which people are fearing to move from place to place.
ambacho watu wanaogopa kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini wewe unazunguka.
But you are moving. Do you know what is giving you boldness?
Unajua kitu gani kinakupa ujasiri?
Is the power of the Holy Spirit.
Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
He says you will not be orphans.
Anakuambia hutakuwa yatima.
You are not an orphan.
Wewe si yatima, unaye msaidizi, na yeye ni mponya wako, ni mponyaji wako, atakuponya magonjwa yote.
You have a helper. And he is your healer. He is going to heal you from all diseases. Don't fear.
Usiogope, usiogope, usiogope coronavirus.
Don't fear. Don't fear coronavirus. It has got no effect upon your life.
Haina mamlaka katika maisha yako.
Jesus is there.
Yesu yupo.
Hallelujah. He is your healer.
Haleluya!
He is the one who preserves your life.
Yeye ni mponyaji wako, yeye ndiye anayekutunza maisha yako.
Do you know, we are just preserved.
Unajua tumetunzwa tu, Mungu ametuweka tu, ametutunza.
We are just preserved by the Holy Spirit. We have so many viruses which are moving in this area.
Hivyo viruvirus viko kila mahali, vinazunguka kila mahali, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu tunasimama na kuhubiri Injili, tunazungumza kwa ujasiri.
They are moving everywhere. But because of the Holy Spirit, we stand and preach the word. We stand and speak boldly. The Holy Spirit is doing in us.
Roho Mtakatifu anatufanyia, tunasimama katika neno la Mungu, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu atatupa nguvu na ujasiri.
So stand on the word of God. Because this Holy Spirit is going to give us this power of boldness. We are not going to fear anything.
Hatutaogopa chochote, hatuogopi chochote.
We are not going to fear. So don't fear.
Kwa hiyo usiogope, sema siogopi.
Say, I'm not fearing. Sema siogopi. Hallelujah. Hallelujah. So, the only thing which is really encouraging me
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinanitia moyo
is that I am not an orphan.
ni kwamba siko yatima.
Hallelujah.
Amen.
I've got my parents and they are there.
Ninao wazazi na wako pale, ninawaamini wanaweza kufanya chochote.
I trust them. They can do anything. So do.
Kwa hiyo fanya, fanya, uwe kama wao, kama vile, uwe kama vile,
Do. Be like that. Be like that. You will never fear anything.
hutaogopa chochote.
Hallelujah.
Amen.
So let us read now from Acts.
Sasa hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Okay, it is good I start from Joel chapter 1 verse 14. Joel chapter 1 verse 14.
Yoeli mlango wa kwanza mstari wa 14. Chapter 1 verse 14. Yoeli mlango wa kwanza mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wetu na kumlilia.
Amen. So when you are talking about the outpouring of the Holy Spirit,
Sasa tunapozungumza juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu,
Joel is showing us how we can do it.
Joeli anatuonyesha namna tutakavyoweza kufanya.
He's saying, set apart time for a fast.
Anasema takaseni saumu,
Let us have a time of fasting.
tuwe na muda, muda wa maombi, kufunga.
Hallelujah. Go to the whole assembly of people.
Waite wazee wa nchi.
Let us call all of us here.
Hebu tuwaite watu waje,
Let us call them.
tuwaite waje,
Let them come. All people are living in our land.
wote wanaoishi katika nchi yetu,
Let them come to the temple of the Lord.
hebu waje katika hekalu la Bwana
Hallelujah. And cry out to God.
na wamlilie Bwana.
So the outpouring comes
Kwa hiyo ule umwagiko wa Roho Mtakatifu unakuja
when people know where they are.
pale watu wanapotambua wako wapi,
They can know and pray to God.
watajua na kumwomba Mungu,
They pray and cry to Him.
wataomba na kulia mbele za Mungu.
When they pray and cry to God,
Wanapolia na kuomba kwa Mungu, Mungu anachofanya anaiangalia, anaichunguza mioyo yetu, anaichunguza mioyo yetu
what God does, He checks our heart. He examines our heart and Checks if you are ready
Anachunguza mioyo yetu kuona kama tuko tayari kupokea nguvu.
to receive the power. Hallelujah. So we have to call our, we can even call our members.
Kwa hiyo tunaweza tukaita washirika wetu.
Sometimes you think about praying for the power of the Holy Spirit to your members.
Kwa hiyo wakati mwingine unafikiria kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa washirika wako,
But you have not prepared them.
lakini hujawatayarisha.
Hallelujah. Prepare the members you want to pray for them.
Watayarishe watu kabla hujawaombea.
Let them pray more and more.
Waombe na kuomba na kuomba.
Tell them to surrender to the hands of God.
Wajinyenyekeshe na kujikabidhi katika mikono ya Mungu.
So when God comes upon them, He comes with a cleansing.
Kwa hiyo Mungu anapokuja juu yao, anakuja kuwatakasa.
He is coming with cleansing.
Anakuja na kuwatakasa
And He's going to set them apart.
na kuwatenga.
When He sets them apart, that is the vessel
Na anapowatenga ndipo ndio chombo ambacho kitapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
which is going to receive the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Don't just stand in the morning and tell people today we are going to pray for the Holy Spirit.
Usisimame tu asubuhi hii na kusema leo nitaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Before preparing your members, please prepare them first.
Kabla hujawatayarisha, watayarishe kwanza, wahubiri, wafundishe neno la Mungu, wafundishe namna wanaweza kupokea Roho Mtakatifu
Teach them about the way. Teach them how they can receive the power of the Holy Spirit. And tell them how they are going to receive Him.
na namna wanaweza kumpokea.
Because when you talk about the outpouring of the Holy Spirit, people see things, so many things.
Kwa sababu tunapozungumza juu ya kumwagika kwa Roho Mtakatifu, watu watafikiri mambo mengi.
They think, how is it going to come on me?
Watafikiria atakujaje?
Is it going to come like a big giant?
Atakuja kama jitu kubwa,
Going to come and push me?
akuja na kumsukuma.
So when you are praying for the Holy Spirit, some becomes very sensitive.
Sasa unapoomba kwa Roho Mtakatifu, wengi wanaanza kuwa na mambo mengi wanafikiri.
They are thinking how the Holy Spirit is going to come upon them.
Watafikiri huyo Roho Mtakatifu atakujaje?
He is going to come like a gentleman.
Je, atakuja kama jamaa fulani mstaarabu?
He is going to come like a gentleman.
Atakuja kama mtu mstaarabu?
He is not coming by force.
Yeye haji kwa nguvu.
Hallelujah. You are going to ask him to come in.
Utamuomba aingie ndani na yeye ataingia ndani, lakini watayarishe.
And he is going to come in. But prepare your members. Are you prepared yourself?
Je, wewe mwenyewe umejiandaa?
When you are going to prepare your members, you need to prepare yourself first.
Unapoenda kuombea watu wako, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza umejiandaa.
Then some of the whole church,
Na wakati kanisa zima, wakati mwingine
you tell them to prepare themselves.
waambie wajiandae.
We will be praying for the Holy Spirit next week.
Tutakuwa tunaomba juu ya Roho Mtakatifu wiki ijayo.
We most of the time speak about the Holy Communion.
Mara nyingi sana tunazungumza juu ya ushirika mtakatifu.
We tell people to go and prepare themselves.
Tunawaambia watu wiki ijayo tutakuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu ili wajiandae.
You know, you have to get ready.
Unajua lazima muwe tayari
Because we are going to eat the body of Christ.
kwa kuwa wiki ijayo tutakula mwili wa Kristo.
You are telling them to be prepared.
Kwa hiyo unawaambia wajiandae.
But when you are talking about the Holy Spirit, you don't say anything about that.
Lakini unapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, husemi chochote juu ya Roho.
You are just quiet.
Unaingia tu ghafla.
In the morning when they see you coming, you tell them you are going to learn about the Holy Spirit today.
Unaanza leo utajifunza habari za Roho Mtakatifu na unahitaji kumpokea sasa, kwa sababu yeye msaidizi wako.
And you need to receive him because he is your helper. They are wondering, how am I going to receive him?
Wanashangaa, nitampokeaje?
Prepare them.
Watayarishe, wafundishe
Teach them. Educate them about the Holy Spirit.
habari ya Roho Mtakatifu kwamba yeye ni mtu mwema, anakuja ndani yako, atakusaidia, atakuja kukupa nguvu,
That he is a good man. When he comes in you, he is going to help you. He is going to give you power. You will have boldness to stand.
utakuwa na ujasiri wa kusimama, hutaogopa chochote, kwa kuwa atakuwa msaidizi wako.
You will not fear anything because he is going to be your helper. When you tell him like that, you are giving him the desire to long to receive that thing.
Unawaambia namna hiyo, unaanza kuwapa hamu ya kumpokea Mungu.
Oh, how am I going to receive it?
Atampokeaje sasa?
Oh, how I admire to have this Spirit.
Oh, napenda hii nguvu, hii Roho Mtakatifu aje ndani yangu, nataka aje akae ndani yangu.
May this Holy Spirit come in me. I want him to be staying in me. Tell him you are the temple of the Holy Spirit.
Waambie sasa, utawaombea habari za Roho Mtakatifu.
Tell him you are the temple yourselves.
Waambie nyinyi wenyewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. He is admiring to stay in you.
Yeye anatamani kukaa ndani yako.
So are you ready to receive him?
Kwa hiyo unampokea, unawauliza
You ask them. You are going to hear that they are all going to speak with joy. Yes, we need him.
kwamba unaweza kunena kwa lugha. Kwa hiyo wanafurahi, watasema tunamhitaji, tunamhitaji kwa furaha.
Yes, we need him. We need him with joy. But if you have not taught them, and you have not taught them anything about him, let me tell you, they are not going to stand with you.
Lakini kama hujawafundisha, hujawaambia chochote juu ya Roho Mtakatifu, nakwambia
You are going to pray.
hawatasimama pamoja.
You are going to pray Until you become tired.
Utaomba, Mpaka uchoke.
At the end, you are going to rebuke them.
Mwishowe unaanza kuwakemea.
You were not ready.
Kwa hamko tayari je?
Don't trouble me.
Msinisumbue.
They are not troubling you. You are the one who is troubling them.
Hawakusumbui. Wewe ndio unayewasumbua.
You didn't tell them how they can receive the Holy Spirit.
Ukuwaelekeza namna ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Tell them you need to have this thirst.
Kwa hiyo lazima wawe na kiu kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Give them thirst.
Wape kiu.
Sometimes just go and perform in the church.
Wakati mwingine hebu jaribu kufanya kanisani.
Move in the power of the Holy Spirit and tell them you can move in the same way I am moving.
Tembea katika Roho Mtakatifu na waambie unaweza kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu kama vile mimi ninavyofanya.
You can do in the way I am doing.
Unaweza kufanya kama mimi ninavyofanya.
He is the Holy Spirit who is doing this.
Huyu Roho Mtakatifu ndio anayefanya, sio mimi.
It's not me. So you.
Kwa hiyo unawatekenya, unawafundisha.
Hallelujah. Hallelujah. So Holy Spirit is a person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi,
He is a third person in the Trinity.
ni nafsi ya tatu katika utatu.
So when a member receives the Holy Spirit, tell him that you have received God, and God is staying in you.
Kwa hiyo mtu anapompokea Roho Mtakatifu, mwambie umempokea Mungu, na Mungu anakaa ndani yako na anaishi ndani yako, anataka kukutumia.
He is living in you. He wants to use you. Are you ready?
Uko tayari?
So you are going to see how people are going to respond.
Kwa hiyo utaona watu
They are going to respond with joy.
wanaanza kuitikia kwa furaha, na unapoanza kwenda kuwaombea watakwenda kupokea, watajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
And when you are going to pray for them, they are going to receive. They are going to be filled in the Holy Spirit. Yeah, why do we say they are going to be filled in the Holy Spirit?
Kwa nini unasema watajazwa Roho Mtakatifu?
Because to speak in tongues is just a sign.
Kwa sababu kunena kwa lugha ni ishara,
It's just a sign that they have received.
ni ishara kwamba wamepokea.
So they are going to receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo watakwenda kupokea Roho Mtakatifu.
Let us pray.
Lazima tuombe, lazima tuombe ili kwamba Roho Mtakatifu aje,
We should be praying so that the Holy Spirit should come. As you have heard in this book,
kama tulivyosoma katika kitabu hiki, kitabu cha Yoeli,
in the book of Joel, chapter 1, verse 14.
ile mlango wa kwanza mstari wa 18,
Tell people, you have already written it, I'm sure. Tell people to sanctify themselves.
waambie watu wajitakase.
Hallelujah. When we talk about separating themselves,
Amen. Unapozungumza juu ya watu kujitakasa,
we mean staying away from sin.
tuna maana wakae mbali na dhambi.
Don't do sin.
Usitende dhambi.
Hallelujah.
Amen.
You may do it in your what? Imagination.
Unaweza kupata mawazo,
You think bad things.
unaweza kufikiri vibaya
In your thinking, you even do bad things.
katika kuwaza kwako, unaweza unafanya vibaya pia.
Teach people to separate themselves from sin.
Wafundishe watu kujitenga na dhambi mbaya.
When they are going out from sin,
Wanapoacha dhambi,
they are giving room to the Holy Spirit.
wanatoa nafasi kwa Roho Mtakatifu
And He is going to enter in them.
na yeye ataingia ndani yao.
Hallelujah.
Amen.
Summon your church, please. Tell your church, please.
Waambie watu wa kanisani kwako tafadhali,
Let us be in the Spirit always.
waambie siku zote tutembee katika Roho Mtakatifu.
We are going to be in the Spirit when the Spirit is in us.
Tutakwenda kutembea na Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Outpouring of the Holy Spirit.
Hiyo ni mwagiko wa Roho Mtakatifu.
Let us read now from Acts
Sasa tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili.
chapter 2. Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 38. 38 hadi mstari wa 39. Mstari ule unasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wenu wote walio mbali, na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Hallelujah. So Peter is answering
Kwa hiyo Petro hapa anawajibu
those who were a bit confused
wale ambao kama kwa namna fulani walikuwa wamechanganyikiwa
that people were speaking in tongues.
kwamba watu wananena kwa lugha.
Hallelujah.
Amen.
They were confused.
Walikuwa wamechanganyikiwa, hawakuelewa kinachoendelea.
They didn't know what was going on. What is this happening?
Nini hiki kinachotokea?
So in their confusion,
Kwa hiyo katika kuchanganyikiwa kwao,
Peter responded.
Petro akajibu akasema,
He said, every one of you must repent and be baptized in the name of Jesus, the Messiah, for the forgiveness of your sins.
kila mmoja wenu lazima mtubu na mbatizwe katika jina la Yesu Mwokozi, kwa ajili msamehewe dhambi zenu,
Then you will receive the Holy Spirit as a gift.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
This Holy Spirit is just a gift
Huyu Roho Mtakatifu ni kipawa
to every one of us.
kwa kila mmoja wetu.
Everyone who has received Jesus as his personal Savior
Kila mmoja aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake atakwenda kumpokea Roho Mtakatifu.
is going to receive the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
We are going to be happy.
Tutakwenda kuwa na furaha,
We are going to be powerful
tutakuwa na nguvu
after receiving the power of the Holy Spirit.
baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
So let us start now
Kwa hiyo hebu tuanze sasa
thinking about the Holy Spirit.
fikiria juu ya Roho Mtakatifu.
How is he going to come in me?
Anakujaje ndani yangu?
Hallelujah.
Amen.
He is going to come in you
Anakuja kuingia ndani yako unapokuwa umejiandaa.
when you are prepared. Hallelujah. If you are not ready to receive the Holy Spirit,
Kama hujawa tayari, hujajiandaa kupokea Roho Mtakatifu, hata kulazimisha, hata kulazimisha.
he will never force you. Never. He is a gentleman.
Yeye ni mstaarabu,
He will obey your will.
anakubalia utashi wako.
What do you say on him?
Wewe unasemaje juu yake?
If you want him to come in your life, he is coming.
Kama unataka aingie ndani ya maisha yako, anakuja.
But let me remind you,
Lakini nikukumbushe
in John chapter 7, verse 37,
katika ule Injili ya Yohana mlango wa 7 mstari wa 37,
he says, those who have thirst,
anasema yeyote aonaye kiu
he is the one who can receive the Holy Spirit.
ndiye anayeweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Only those who are thirsty,
Ni wale tu walio na kiu watakwenda kupokea.
they are going to receive. If you don't have thirst, you are not going to receive the power.
Kama huna kiu, hutapokea ile nguvu.
So most of the times, we have talked about the Holy Spirit, but we don't have that desire.
Kwa hiyo mara nyingi tumefikiria habari ya Roho Mtakatifu, lakini hatuna kiu, hatuna kiu, hatuna ile hamu.
We don't have that thirst in us. So it causes men of God
Kwa hiyo inasababisha watu wa Mungu kufanya kazi
to work without the outcome.
bila matokeo.
You pray for people, you pray for people, you don't see anything coming.
Unaomba na watu, unaomba na watu, huoni chochote kinachotokea.
The reason you didn't prepare them.
Sababu ni kwamba hukuwaandaa.
Hallelujah. Let us be prepared to receive the power of the Holy Spirit.
Hebu tujiandae kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
Because the Holy Spirit is going to be with us.
kwa kuwa Roho Mtakatifu anakwenda kuwa pamoja nasi
And is going to help us wherever we are going to be.
na atakwenda kutusaidia popote tutakapoenda.
Here from Acts chapter 1 verse 4.
Hii
Acts chapter 1 verse 4.
ya tusome ile Matendo ya Mitume
Acts chapter 1 verse 4.
ile mlango wa kwanza mstari wa 4.
Now we hear the promise of the Holy Spirit now.
Hapa tunasikia ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Jesus is telling his disciples, he ordered them, don't leave Jerusalem.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, aliwaambia, aliwaamuru msiondoke Yerusalemu, badala yake msubiri.
Instead, you have to wait. Hallelujah.
Haya.
How did they wait?
Ye, walisubiri vipi?
They were in prayers.
Walikuwa katika kuomba, walikuwa nafunga, wakimwomba Bwana kuwajaza na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alisema, mimi nitakwenda kumwambia Baba na Baba yangu atawaletea msaidizi mwingine.
They were fasting, asking God to give them the Holy Spirit. Because Jesus said, I am going to tell my Father, and my Father is going to give you another helper. So this helper is the Holy Spirit.
Sasa huyu msaidizi ni huyu Roho Mtakatifu.
So wait in Jerusalem.
Kwa hiyo subirini Yerusalemu, msiondoke kwenda popote.
Don't go out. So they waited in Jerusalem.
Kwa hiyo wakasubiri Yerusalemu.
Which they were waiting to receive what Jesus promised them.
Walikuwa wanasubiri kupokea kile ambacho Yesu aliwaahidi.
I said, Jesus, before Jesus went,
Na kabla Yesu aliondoka,
he gave people hope.
aliwapa watu tumaini, aliwatia moyo
He encouraged them that they cannot do anything on their own.
ya kwamba hawawezi kufanya chochote wao wenyewe,
But when they receive the power of the Holy Spirit,
Lakini mpaka watakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu watafanya mambo mema.
they will do good. So we are talking here about the reopening of what? Of the wells of the wells of water.
Kwa hiyo hapa tunazungumza kufunguliwa upya vile visima vya maji.
So now be connecting to the outpouring of the Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa tunaunganisha na kule kutumwa kwa Roho Mtakatifu.
When he comes on you, he is going to make you a well.
Sasa anapokuja juu yako, atakuja kukufanya kisima ambacho kinaanza kutembea, maji yanatembea, maji yanatiririka, maji yanatiririka.
Start moving. Start moving. Start moving. Don't stay where you are.
Usibaki pale ulipo.
Hallelujah.
Amen.
Let us move with the Holy Spirit.
Hebu tutembee pamoja na Roho Mtakatifu, tuende pamoja naye,
Walk with him. Do whatever you are doing with him.
fanye chochote tufanyacho pamoja naye, utafanya mema na Mungu atafurahishwa na wewe.
You are going to do well. And God is going to be pleased with you. So as we continue, he talked to what was happening during the time of John.
Kwa hiyo tunapoendelea, alikuwa anazungumza yale yaliyotokea wakati wa Yohana, yule Yohana Mbatizaji.
John the Baptist. He said, when we remember about John the Baptist,
Unapomkumbuka Yohana Mbatizaji
he was baptizing with water.
alikuwa anabatiza kwa maji,
But you will be baptized yourself.
lakini wewe nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu siku chache baadaye.
Now, with the Holy Spirit. Few days from now. Because he knew that they were ready.
Kwa kuwa alitambua kwamba wako tayari, walikuwa tayari, walikuwa wanajiandaa wao wenyewe kupokea Roho Mtakatifu.
They are ready. They are preparing themselves to receive the Holy Spirit. So he's saying, you are about to receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo anawaambia mtampokea Roho Mtakatifu siku chache zijazo.
Not many days. Hallelujah. You are going to have power.
Amen. Mtakuwa na nguvu, mtakuwa mashahidi.
You are going to be my true witnesses. This is the importance of receiving the Holy Spirit.
Hii ndio umuhimu wa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
When you receive the Holy Spirit, you are going to be a different person.
Mnapompokea Roho Mtakatifu utakuwa mtu tofauti, utakuwa na nguvu zisizo za kawaida.
You are going to have a different power. People who knew you, they will never understand you.
Watu waliokufahamu hawatakuelewa, hawatajua kwamba wewe ni yule yule.
They will never know that you are not the same. They will say, truly this is a changed person because of the power of the Holy Spirit.
Watasema hapa kweli mtu amebadilika kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
We can have a very good example.
Tunaweza tukawa na mfano mzuri sana kutoka kwa Petro mwenyewe.
From Peter himself. He was a fearful person.
Petro alikuwa mwoga, alikuwa mwoga mno, lakini alipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu alisimama kwa ujasiri kama mtu, aliwakabili watu akasema, watu wa Yerusalemu, watu hawa hawajalewa, lakini wamepokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
He was a fearful person. But when he received the power of the Holy Spirit, he stood as a bold person now. He confronted the people. He said, men of men of men of Jerusalem, these people are not drunk, but they have received the power of the Holy Spirit. So when pastors, we are full of the Holy Spirit, we are going to stand without fearing, and nobody is going to challenge us, because the Holy Spirit will never be challenged.
Kwa hiyo wachungaji, tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, tutakwenda simama bila woga, bila mtu atakayekuchallenge, kwa sababu Roho Mtakatifu hataweza kupingwa.
Hallelujah!
Shangilie Bwana, shangilia, shangilia.
Hallelujah. So we see Peter, very fearful.
Tunamwona Petro mtu mwenye uoga, lakini baada ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu akasimama sasa, akasimama na akasema, na watu akaguswa.
But after he was filled with the Holy Spirit, he could now stand. He could now speak. And people could be touched. Remember that 3,000 people,
Kumbuka kwamba siku ile watu 3,000 waliokoka wakampa Yesu maisha yao.
they received Jesus. The one they crucified.
Wale ambao walimsulubisha Yesu wakampokea Yesu,
They received Jesus. And they knew that that is Jesus.
wakasema kweli yule alikuwa Yesu.
They didn't know that Jesus was there.
Hawakujua kwamba Yesu alikuwa yuko pale, lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu,
But because of the Holy Spirit, that Holy Spirit was able to convict them.
yule Roho Mtakatifu aliweza kuwahukumu, alileta hofu ndani yao, wakampokea Yesu kwa namna nyingine bila kujua kwamba ni Yesu yule yule.
He convicted them. And they received Jesus in another form, not knowing that it is the same Jesus. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because the Holy Spirit did that and ministered to them.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu alifanya na aliwahudumia.
You can stand and preach the word with the power of the Holy Spirit.
Unaweza ukasimama na kuhubiri neno kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's going to convict the audience.
Unaweza ukashawishi mkusanyiko na watu wanakwenda kumpokea, kwa kuwa sio wewe, kazi ya Roho Mtakatifu.
And the people are going to receive it. Because it's not you who are preaching. It's the Holy Spirit. This is the work of the Holy Spirit.
Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Let us receive him.
Hebu tumpokee, hebu tujazwe, hebu siku zote tutembee naye.
Let us be filled. Let us be always with the Holy Spirit. He is admiring to use us.
Yeye anatamani kututumia, anatamani kututumia.
Admiring to use us. Where are you?
Wewe uko wapi?
Where are you? He wants to use you.
Uko wapi?
He wants to make you a living vessel which can bring outcome to the kingdom of God.
Anataka kukutumia, anataka kukufanya kuwa ili uweze kuleta matokeo katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. We are staying like people who cannot do anything.
Tunakaa kama watu ambao hawawezi kufanya chochote, lakini Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia, kututumia.
But the Holy Spirit is willing to help us, to use us. He knows that Jesus paid a very big price on the cross, just that you should be saved.
Anajua ya kwamba Yesu Alilipa gharama kubwa sana pale msalabani, Na ili tuweze kuokolewa.
Hallelujah. And now we are saved.
Amen. Mpaka sasa tumeokoka.
We need the helper.
Sasa tunahitaji msaidizi.
We need the helper.
Tunahitaji msaidizi.
We need the Holy Spirit.
Tunahitaji Roho Mtakatifu ili aendelee kukaa pamoja nasi,
He should continue staying in us. And he is going to help us.
na yeye atakwenda kutusaidia.
Hallelujah.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God be with us.
Mungu awe pamoja nasi.
So God should really help us.
Mungu atusaidie.
I'm remaining with 10 minutes, 20 minutes.
Nina dakika 10, dakika 20 tu, dakika 20.
20 minutes. I'm sure I've got 20 minutes. Yeah, so when you are talking about the outpouring of the Holy Spirit,
Sasa unapozungumza juu ya kumwagika kwa Roho Mtakatifu,
we know who is the Holy Spirit.
tunajua Roho Mtakatifu ni nani.
Let us prepare the church.
Hebu tuliandae kanisa, hebu tuwaandae watu wetu wajue tunazungumza nini, ya kwamba Roho Mtakatifu sio upepo tu, sio upepo tu, yeye ni nafsi, ni nafsi ya tatu ya Mungu, ya utatu.
Let us prepare them. They should know what we are talking about. That the Holy Spirit is not just wind. It's not just wind. He is a person. The third in the Trinity. So when they know that he is God, they can trust him.
Kwa hiyo wakijua kwamba yeye ni Mungu watamwamini.
Hallelujah. Amen. They can trust him because they already received Jesus.
Amen, watamwamini kwa sababu tayari wamempokea Yesu, wanajua kwamba Mungu yuko pale,
They know that God is there, but they don't know that the Holy Spirit is there.
lakini hawajui kwamba Roho Mtakatifu yuko pale.
Teach them who is the Holy Spirit.
Hebu wafundishe kwamba Roho Mtakatifu ni nani.
They should understand him.
Lazima wamuelewe.
After understanding them, they will be eager to receive him.
Baada ya kumuelewa, watatamani kumpokea ili waweze kutembea naye popote anapoenda, popote anapoenda.
That they should be walking with him wherever they are going to be. Hallelujah.
Amen.
May God help us that in whatever we are doing, let us give room to the Holy Spirit.
Mungu atusaidie kwamba chochote tufanyacho, hebu tutoe nafasi kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. We are tired operating on our own.
Tumechoka kufanya peke yetu, tunamhitaji msaidizi, tunamhitaji Roho Mtakatifu.
We need the helper. We need the Holy Spirit. Can we all stand?
Twaweza kusimama wote.